Tunazungumzia wanafunzi kufeli mashuleni. Tatizo limekuwa sugu sasa hivi kwa Tanzania, wanafunzi wengi wanafeli mashuleni. Nini sababu?
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ametoa ripoti ya majibu bibi ya darasa la saba mwaka jana, na zaidi ya nusu wa wanafunzi wamefeli. Na wazazi siku hizi wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanafunzi elimu imeshuka, wanafunzi wanafeli. Kuna ripoti imetolewa na Twaweza mwisho wa mwaka jana kwamba zaidi ya wanafunzi nusu
Wanaomaliza darasa la saba hawajui kusoma na kuandika.
kuandika Kiswahili vizuri, hata sentensi moja Kiingereza darasa saba ajue Kiswahili ndio kabisa hata lugha yetu ya taifa. Kwa hiyo tukasema ni muhimu kama Daladala, ikiwa ni kipindi cha jamii, kuzungumzia hili swala na kuangalia, je, kwa nini wanafunzi wanafeli? Tatizo ni nini katika elimu yetu ya sekondari na primary?
Na tunachotaka kujua, je, jamii inatambua hilo?
Kwa nini wanafunzi wanafeli? Au labda watambua na kadhalika. Umeridhika na elimu ya Tanzania?
Mimi sijalizika kwa sababu kama hali yenyewe ya sasa hivi, yani kama ukiichukulia hata vijijini, unaweza ukakuta shule ile ya msingi ina walimu watatu wanne. Sasa shule ya msingi ina walimu watatu wanne na kuna darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Sasa wale walimu watafundisha vipi?
Hakuna mipango madhubuti ya kuwasaidia hawa wanafunzi kwa pande zote, mzazi na mwalimu, nikimaanisha wizara na mwananchi,
Kama imefikia hatua kwamba mwanafunzi anayepata division 4 ndio tunampeleka ende akasomee teaching. Tayari ana division 4. Maybe hisabati aliondoka na bendera F. Ushanielewa? Sasa huyo huyo tunataka akawe akapate teaching, kesho akawafundisha wanafunzi wenzie. Yeye mwenyewe alifeli, anakwenda kuwafundisha wanafunzi. Mwanafunzi atafaulu vipi kama mwalimu wake mwenyewe alifeli?
sababu suala la mwanafunzi kufeli kwa miaka ya sasa hivi ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana, tena kinashangaza sana kwamba iwapo shule zimekuwa nyingi namna hii alafu kufeli ndio kunazidi. Hii ni nini?
Mwalimu alifeli, mwanafunzi kufaulu ni ngumu, haitowezekana.
Tunakuta mtu anapata division 3 lakini combination alizotaka kuzichukua akazisome hazikubalance. Umeona? Lakini hazikubalance kwa maana kwamba unaweza kukuta huyu mtu hana mswaki hata huu, lakini sasa amekosa sehemu ya kwenda, na kwa sababu alikotarajia atapangiwa imeshindikana. Sasa na yeye hakujaza ualimu kwa matarajio kwamba angekwenda huku. Sasa wakitoa hiyo nafasi atakwenda huyu, na akienda huyu atafanya kitu ambacho ni kizuri sana. Huyu akienda hata kuja kuuza ice cream shuleni, akienda hawezi kutengeneza sijui ubuyu shuleni wanafunzi wanunue.
Wapo walimu wanafanya hivyo?
Umegusia hiyo ubuyu. Ubuyu na shule na ualimu na kufeli inahusiana vipi?
Huo ni mfumo upo, hata wanafunzi ukikutana nao njiani waulize.
Mimi kama mimi, hebu fikiri Bwana Kijo, mimi hapa nilipo 10 years mambo yangu hayaeleweki, hatima yangu haijulikani. Kwa nini nisiuze ubuyu mimi? Kwa nini nisiuze karanga mimi? Na nitakuwa na ari ya kuingia darasa wakati mimi hali yangu sio nzuri.
Na una familia.
Na nina familia na bado tunarudi kule kule na wategemezi tena wako pale nyumbani kwangu.
Na nyumba umepanga,
Na nyumba nimepanga, huyu mwajiri anajua mimi naishije. Haya, pengine nimetoka mkoa mwingine sababu hapa sasa hivi Wizara ya Elimu imechukua vyuo tu vya ualimu basi. Sasa tulifikiri kwamba labda itarahisisha kazi hii. Labda kwa sababu tuko wachache, vyuo viko vichache, basi mambo yatakuwa rahisi. Lakini kumbe ni kinyume chake. Sasa niko hapa Dar es Salaam, hawajui ninaishi wapi. Hawajui ninakula nini hapa Dar es Salaam. Hawajui mimi na this is the second week.
Samani, lakini mheshimiwa mwalimu, unasema huna taaluma ya ualimu lakini ulifundisha.
Sina taaluma
Haukuchangia kufelisha wanafunzi?
kwa miaka yote 12 niliyokuwa pale, niliondoka kidedea.
unapasisha tu.
Shule ilikuwa inaongoza
Sikia hiyo.
Sikia hizo facts.
mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo kuwa na F sio kufelisha wanafunzi. Hey.
Kwa na F sio kufelisha.
Hey.
Kwa unapata F bila kufelisha.
Unaenda kusomea ualimu.
Hivi hii ndio hali ya walimu wetu kweli au tunaongea tu hapa sisi propaganda? Ni hali ya walimu wetu kijana.
Yes, of course ndo hali ya walimu, kwa sababu unaangalia kabisa na CV wanazotangaza kutafuta mwalimu, anasema mtu mwenye 4 ya 28 huyu ndo anatakiwa ajiunge na ualimu.
Lakini tukiwa tunasikia ripoti za wizara za rais wetu mwisho wa mwaka kwamba elimu imekuwa, tumejenga shule za kata, watu wanaingia. Sasa hali hii ndio kweli ilivyo na wanafahamu.
Mitaala wanaoitoa, ukifuatilia mtihani unaotolewa na NECTA, alafu uje uchukue kuanzia mitaala yao ya nasari mpaka darasa la saba tunaongelea hapo, utakuta katika ule mtaala, yani hivi vitu kama vimeguswa, yani kama vimedokolewa tu tap, alafu havikuelezewa in deep, lakini swali lipo in deep. Kwa mfano mtu anakuambia kwamba umri wa Kejo ni mara tatu ya umri wa Kiroboto.
Miaka 10 iliyopita umri wa kiroboto ulikuwa robo tatu ya umri wa Kejo wa sasa. Tafuta umri wa Kejo wa sasa. Sasa ukilitafuta kwenye mitaala hakuna hii kitu, haipo, haipo.
Swali gumu hilo aisee.
Alafu unakuta wizara inalalamika, serikali inalalamika wanafunzi wameferi sana somo la hisabati, wameferi sana somo la Kiingereza. Hakuna. Akitokea mtu mwingine from nowhere akafungua pale akafundisha kitu ambacho mtoto anaangaza, ala, hivi ndio hivi, mtoto anakimbilia pale, tayari miundombinu inaundwa. Yule hana maadili, yule atapotosha watoto. Sasa which is which?
Tusiwatupie lawama sana walimu. Tunakuja je kwa wizara yetu, je inatoa zile timu material ambazo zinaweza kuwasaidia walimu kufanya kazi yao? Unakuta asilimia kubwa ni ndogo. Unakuta material zinazokwenda kule, unakuta mwalimu ana vitabu vitatu vinne vya kufundishia, na unakuta mwalimu bado mpaka saizi hajajua specific, je silabasi yangu itakuwa ni ipi? Unakuta vitabu tofauti 7 8 ameletewa, lakini vyote vya somo moja. Unakuta hisabati ana kitabu si cha nani, ana kitabu cha nani, ana kitabu cha huyu, mpaka mwalimu mwenyewe anashindwa, je nitumie kitabu gani? Akiuliza wizarani, je silabasi yenu, protocol yenu ya masomo iko vipi? Anakuta protocol yetu bwana, sisi tumie kitabu hiki hiki na hiki na hiki. Lakini unakuta vile vitabu, je mwanafunzi anaweza akaviafford na yeye akajisupport? Unakuta hapana. Unakuta kitabu kimoja kinauzwa 50,000, 60, 70. Unakuta ni mara tatu ya ada anaolipa shule ya serikali. Je, anaweza kununua iko kitabu? Unakuta hawezi.
Kwa wanafunzi wetu wanasoma bila vitabu.
Wengi wanasoma ili mradi wamesoma.
Sasa matayarisho ya Wizara ya Elimu ya hawa walimu wetu wanawaproduce vipi?
Mwalimu anachukuliwa kama mwalimu aende kusomea ualimu na division 4 ya point 28. Huyu mwalimu akienda kule chuoni anafundishwa sijui ualimu nini nini nini, anaporudi anapewa somo lile lile alilofeli, alilokula mswaki, ndio aingie darasani afundishe. Na hao walimu ndio waliopo.
Mimi kwa profession ni mwalimu na mada hii imenigusa vizuri sana.
Aha.
Hapa nilipo hapa ninakwenda Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Nina haki zangu ambazo zimezuiliwa pale wizarani. Yani ni muda mrefu, almost miaka 10 sasa.
Tukiwa naendelea na mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Nimeajiriwa mimi na katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi 10 years ago. Lakini mshahara ninaopata huwezi kuamini kwamba tangu nilipoanza kazi sijarekebishwa ule mshahara wangu nilioanza nao ndio nao panda nao hivyo mpaka hivi sasa.
Miaka 10.
Miaka 10 almost.
Achana na mambo ya kiuwezo sasa hapo kwamba huyu alifaulu, huyu alifeli. Lakini walimu katika hiyo wizara wanafanyiwa hii ni faulu, yani rafu.
Hakuna kitu kinacho discourage kazi hii ya kufundisha kama maslahi ya mwalimu kucheleweshwa au kutokupatiwa kwa wakati wake.
Mwalimu ameongea kitu ambacho ni kweli kabisa.
Inaumiza sana kwa kweli. Mimi sasa hivi sina ari ya kufanya kazi na sina ari hata kufanya kazi katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Exactly.
Sina ari kabisa. 10 years ninafanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ninachelewesha nani haki zangu.
Watu kama hawa wapo wanafanyiwa hivyo katika wizara hiyo. Wengi sana tumewaona watu wa namna hii, wengi mno.
Nimeenda pale Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, kuanzia masjala tu wananisumbua. Masjala, just imagine. Secretary wa masjala pale wananisumbua. Na nimefuatilia pale secretary pale wananiambia kwamba faili lile halionekani. Faili lako halionekani. Hivi kama faili halionekani, kumbe ndio sababu ya kwamba mimi ninabaki katika ule mshahara ule mpaka sasa hivi, kwa sababu je, huo mshahara wananilipa kutoka wapi?
Hii, this is not obstruction. Unajua obstruction unamruhusu mtu either yeye aende mpira ubaki, au mpira uende yeye abaki. Lakini hawa wamezuiliwa, mpira hakuna kwenda na wewe huendi, wote wameganda.
Hiyo foul hiyo, rough.
Umeona? Sasa matokeo yake kweli kuna walimu wazuri nilipata kuwaona wakati nikiwa ndani ya hii kitu na nafundisha. Walikuwepo walimu wazuri, lakini kutokana na ufuatiliaji, sijui ufuatiliaji wa hii, hana muda wa kukaa pale shuleni, hana kabisa muda.
Na hii inaathiri wanafunzi wetu kufaulu au kufeli.
Hiyo inaathiri kwa 100% wanafunzi kufeli, kwa sababu alafu sijui inakuwaje bwana, wizara inaangalia yule mtu ambaye ni safi kabisa, ambaye angefaa kusukuma ile gurudumu, ndiye unakuta mambo yake yanakwama sana.
Unajua wale wenzetu waliopo kule wakishapigwa na vile viyoyozi na zile suti zao nyeusi, wanasahau maskini kabisa. Mtoto wake kwanza, kama kiwango cha chini sana, labda anasoma kwanza, na kule Arusha kuna shule nyingi sana za kifahari ambazo wanapeleka kwa watoto wao. Hawezi kumwangalia mtoto wako japokuwa ni mwalimu, lakini ule mtoto wako afundishwe na wao. Still bado wewe mwenyewe unamfundisha. Sasa wewe shida zako zote zonazo. Goma, fanya nini, tuone mwanao atamfundisha nani. Yeye ukigoma mwanao yuko St. Mary's, yuko Kenya, wapi wapi. Kwa hiyo hana problem sana. Sasa hii ina affect sana majority kubwa ya Watanzania wengi.
Watu wanagoma, wanamwaga damu kuweka mtu mmoja kwenye mamlaka, lakini watu hawagomi kusaidia majority ambao wanasaidia watoto wetu. Kwa nini hatufanyi real things? Yani tuache bla bla Watanzania, tuongee vitu ambavyo real. Tufanye nini suluhisho?
Kwanza, napozungumzia kuhusu maslahi kwa walimu, walimu wapatiwe maslahi yao ya kifedha kwanza.
Mikataba inayosababisha haya mambo yaharibike ni mikataba ya udanganyifu.
Kama ni madaraja kupanda, wapande madaraja pamoja na mishahara inayostahili kwa wakati wake. Alafu pia posho zile ziwepo.